Most dancers huanza kwa crew. Wewe ulianza kwa crew ama ulianza solo?
Tulianza kwa crew. Kitambo dance nayo ungetoboa ukiwa peke yako. Dance kitambo ilikuwa until uko kwa crew. Kwanza si tulianza kwa church kudance.
Ah.
Tulianza kwa kanisa hapo ndio.
Sasa tu church. Alafu sijui nini mnatoka church.
Hapana, bado mimi niko church. Na hadi bado na dancing bado church yetu. And venye for you to make it as a career na u make something out of it, lazima utoke out there, ujue venye unajipanga ndio.
Ndio rudi back.
Yeah.
Around you, nani ndio your biggest support system around wewe? Because there's always that one human being who pushes you. Anakutumia text, anakwambia niaje, video yako imefika sahi kama 200,000, mazee, you're doing a good job. Nani kwa your support system, inspiration, source of inspiration around you? That same big, maybe around family or something.
Kuna wase wengi sana wenye kwanza wananisupport, wenye hey, mi feel poa sana. First of all, kwanza niko na watu wenye wana believe in me hivyo sana. From my dad, from my siblings, from my friends, from my pastor. Nakwaga na wase wengi wenye wako behind me, yenye each and every time hata kama nasikia ni kama na lose hope ama naona ni kama vitu zenye nafanya ni kama ziada up. Hao watu wanakuanga always close to me na wanashindanga wakini encourage. Ananiambia lazima tu ita make sense.
Keep on keeping on.
Yeah.
Mzai new dance pamoja times kijani nyuma.
Hapana mzae, lakini
Ah, you know mfundi, unajua siku hizi wazee millennials na nini, siku hizi tuna hataki kuachwa nyuma, so we want to know some of these moves. Mzai wa mdance na yeye at times.
hatudansingi, lakini kuna siku ashaiamka tukiwa kwa nyumba. Akaamka akaniambia, sasa unadhanianga nyinyi ndio madansa peke yenu?
Haki ya Mungu, why do they always have to use that statement?
Hata mimi kitambo nilikuwa na dance, alikuwa achapanga hapo move moja. Break dance, akishafanya hiyo nyumba yote chini. One move.
How did you feel the first time uliona mzai akifanya hiyo move?
Ilikuwa crazy, ilikuwa crazy. Juu budangu ni wale wasee wametulia, like haongei sana. Akiingia kwa nyumba amekaa tu hapo. Anafurahia hapo watoto nini nini tu, ni kusema vitu mbili tatu, oh, changamki sana. Hiyo siku ilikuwa crazy.
There's a crazy up in the house.
Crazy, crazy.
Are you the only one who dances in your family?
Yeah, okay. Kuna watu pia wana dance. Brother yangu mkubwa ndo alinifunza kudance tu. Yeye aliacha kudance. So tuseme for now ni mimi peke yangu ndio na dance. Lakini kuna watoto wadogo wanakuja. Hatari.
Wana.